Kwa makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Karibuni tena kwenye TV pendwa Fadhaget TV, ambayo ni maarifa kwa jamii. Na pengine uliwahi kusikia ya kwamba kuna binadamu mwenye sura mbili, ama uliwahi kutazama kwenye movie ukaona binadamu ana sura mbili. Sasa leo tunakwenda kukuletea binadamu ambaye amechukua tuzo mwenye sura mbili. Edward Mordrake ni binadamu mwenye sura mbili. Ni vigumu kuamini, lakini ndiyo kweli ulivyo. Ndugu Edward Mordrake ni Mwingereza mashuhuri wa karne ya 19 ambaye alinyakulia tuzo za Nobel. Mordrake alitokea kwenye ukoo mashuhuri na wenye hadhi kubwa nchini humo. Alitambulishwa zaidi kwa sura zake mbili, moja ikiwa kwenye uso wake wa kawaida na nyingine ikiwa nyuma ya uso, yani kwenye kisogo. Na pengine mpenzi mtazamaji, unaweza ukaanza kujiuliza sasa maswali mengi kuhusu Mr. Edward Mordrake. Imekuwaje mpaka akawa na sura mbili, yani moja ikiwa ni kama wewe binadamu wa kawaida mbele na nyingine ikiwa nyuma ya kisogo. Na cha kushangaza zaidi, inasemekana kuwa sura yake ya kisogoni haikuweza kula wala kuongea chochote, na hata ikijaribu kuongea maneno yalikuwa hayasikiki kabisa. Lakini iliweza kulia, kucheka na kusikia kila neno. Haya ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu mtazamaji, twende sambamba uweze kupata vitu ambavyo huvipati sehemu yoyote, bali ni Fadhaget TV tu. Na tuitazame sura yake ya mbele ya uso. Imeelezwa kuwa ilikuwa ni nzuri na ya kuvutia, yani kwa majina ya mjini, kwa watoto wa mjini huwa wanasema ni handsome. Watu waliomuona na kuzungumza naye wanamsifu Mordrake kwa uzuri wa sura yake ya usoni na tabasamu lake, lakini balaa lipo kwenye sura yake ambayo ipo kisogoni, ambayo ni ya kutisha na inayofanana na sura ya bibi kizee mchawi. Unaposema sura ya bibi kizee mchawi, pengine unaweza ukavuta fikra nyingi sana, yaani mtu ambaye amezeeka sura yake akikutizama ama wewe ukimtizama huwa inatisha. La hasha. Na simulizi za wafanyakazi wa jumba la kifahari alimoishi Mordrake zinatolewa kwa siri sana, ambapo zinaeleza hali ya maisha ya huzuni ya kijana huyu iliyosababishwa na miujiza na mabalaa yaliyoletwa na sura yake ya kisogoni. Hivyo basi, mara kadhaa aliwaomba madaktari wamfanyie upasuaji wa kuing'oa sura hiyo ya kishetani, lakini sababu za kitabibu zilionyesha uwezekano wa yeye kupoteza uhai wake endapo atafanyiwa upasuaji huo, hivyo walikataa kufanya upasuaji. Muda mwingine unaweza ukashikwa hata na huzuni kama ni binadamu ambaye mwenye huzuni zaidi. Ni kitu ambacho kinachomzunguka kijana mwenzetu Edward Mordrake, ambaye ndoto zake hazikutimia ni pale tu alipotaka kuitoa ile sura ya kisogoni, lakini kwa mujibu wa madaktari angepoteza uhai wa maisha yake. Akiwa na umri wa miaka 23, Edward Mordrake aliamua kujiua kwa kunywa sumu baada ya kuchoshwa na mikasa hiyo ya sura mbaya aliyoita kuwa ni ya kishetani, mikasa iliyokuwa ikimtokea mara kwa mara, hasa usiku, huku akiacha usia sura hiyo mbaya ifekwe kisogoni kwake kabla ya kuzikwa ili isiendelee kumtesa huko kaburini. Kulingana na hadhi ya ukoo wa Mordrake nchini Uingereza, historia ya maisha yake haikuweza kuwekwa wazi ili watu wengine wakajua maisha yake. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa maana kama we ni binadamu ambaye umeumbwa ukiwa kamili kwa viungo vyote na kutokuwa na dosari ya aina yoyote, ni jambo la kumshukuru sana muumba wetu. Hivyo basi, kijana Edward Mordrake, yeye ni nani na wewe ni nani na sisi ni nani mpaka tukawa tofauti na yeye? Hayo ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa makala nyingine fupi na tamu kama hii unazipata hapa hapa ndani ya TV pendwa Fadhaget TV.
Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.